Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mwanaume wake ambaye ni Kevin Sowax. Na hapa bwana kuna picha kama tano hivi ambazo kaweza kuziposti, na hapa naona bwana alikuwa akipata breakfast na Hamisa Mobetto anadai kwamba yeye ndo ameiandaa hiyo breakfast. Kwa hiyo ni watu ambao wanaenjoy kweli kweli maisha na ujio wa Kevin Sowax hapa nchini Tanzania, basi watu wanamwambia kwamba atajionea mambo mengi sana kwa Hamisa Mobetto. Atajua Hamisa Mobetto ni mwanamke wa aina gani. Ni timu yake Hamisa, wanakuwa wanazungumza hivyo kwamba Hamisa bwana akalelewa, akaleleka vizuri, anajua kutunza mwanaume, anajua kuhendo mwanaume, anajua kumfanya mwanaume akajifeel kwamba kweli yuko na mwanamke, najua zile. So ya mambo ni mazuri kweli kweli. Hapa ni pale ambapo amefikia, na hii ni breakfast ambayo Hamisa Mobetto bwana anasema amemwandalia, na anasema sasa hivi kiukweli yupo addicted na Kevin Sowax, yani yuko addicted na Kevin Sowax. Anasema kwamba everybody has an addiction. Anasema mine happens to be you, kwamba huyu Kevin Sowax ndo addiction kwake, yani ndo tuseme ndo kitu ambacho anakipendelea zaidi, ndo kitu ambacho anakipendelea zaidi, uwepo wa huyu Kevin Sowax kwenye maisha ya Hamisa Mobetto, anasema ndo kitu ambacho anakipendelea zaidi. Anasema leo nimemwandalia shemeji yenu breakfast kidogo, amekula alafu amekula tena. Unaona bwana kwamba jamaa amekula hiyo breakfast alafu akapigwa, akaliwa pia na mpishi wa breakfast. Amekula chakula na aliyekiandaa chakula pia ameliwa. Unaona bwana, ndo kitu ambacho Hamisa Mobetto hapa amekimaanisha. Huyu hapa kaja akasema kwamba kaja semaje huyo? Anasema he jamani umeweza. Huyu akaja akasema kwamba my hotness, you are choking haters. Huyu akaja akasema Mondi akiziona hizi picha lazima kiroho kidunde. Huyu akaja akasema kwamba azione mara ngapi, ameshaziona. Huyu akaja akasema umie kwa sababu zipi mzee? Anasema farasi aliyempanda hakutishi mwendo. Huyu akaja akasema kwamba una nini lakini wewe? Huyu akaja akasema tunajuaga wanaume wanaumiaga ukimove on alafu ukapata wabora zaidi yake mara 1000. Anasema lazima mwanaume aumie hadi mishipa ya korodani ziumuke. Huyu akaja akasema kwamba Mr. Teja he refused to move on. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema sana tu alafu shemeji yetu akila ndo anakula na kesho Mondi moyo upasuke. Huyu akaja akasema tayari kashaanza kumsema kwamba amefanya surgery. Sasa kwamba alawi kwamba awala apawi taraka. Mondi muda wowote anapanda mlima. Elewa neno mlima. Okay, kwamba awala hapewi taraka. Sasa maandika awala apawi hapewi talaka. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama siku utakavyoona picha zangu na mama yako ndivyo utakavyoumia. Yeye akaja akasema kwamba we naye janaume zima libea. Anasema kwani Mondi alipita peke yake. Anasema hiyo ni barabara ya wengi na huyo atapita kawaida sana, nachompendea Mondi akiacha ameacha. Yeye akaja akasema kwamba we labda kama farasi umemuona amepauka, lakini kanawili kapendeza lazima umpande tena. Yeye akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba lazima aumie hata kama alikuwa anamchukia Hamisa Mobetto, ila lazima aumie. Yeye akaja akasema kwamba wakipata picha la movie akiwa hivi mtani kwamba wakipata picha la movie huyo ni movie au Lavi? Okay, yule Lavi mwanamke ambaye amezungumziwa na Juma Lokole, anasema huyu akaja akasema kwamba wakipata picha la Lavi akiwa hivi mtanitumia. So manake wanaomba picha ya huyo mwanamke ambaye ni Lavi, ambaye Juma Lokole anasema kwamba ndo mwanamke ambaye alikuwa na date na huyu bwana wa Hamisa Mobetto kabla ya Hamisa Mobetto, na huyu Lavi ni Mtanzania. So manake Juma Lokole akamkosoa huyu bwana wa Hamisa Mobetto kusema kwamba yeye ndo mara yake ya kwanza kufika Tanzania. So akawa anasema kwamba jamaa ana tabia za kijingajinga na nini, unajua zile.
So huyu hapa ameomba picha ya huyu bwanake Hamisa Mobetto Kevin pamoja na Lavi wakiwa pamoja kama hivyo. Basi huyu hapa anasema kwamba mkizipata hizo picha mnitumie. Kwa sababu kwamba subutu ndo maana wanaumia kama na waona wanavyotapatapa wanavyopata kiungulia na gesi haswa. Anasema kwamba huyo Juma Lokole na bosi wake. Yakaja akasema hata waipate wanayolala kabisa. Sisi kama wafuasi wa Hamisa hatuangalii nyuma. Yakaja akasema wajomba, tuko hapa ndo tunajipanga tuje hapo. Huyu mwingine pia akaja akasema yani ninyi nimecheka jamani mpaka mbavu zangu zinauma, shemeji wa taifa tunaye. Kwa sasa kwamba ukimpata kupendaye wewe furahia maisha, haijalishi utadumu naye kwa muda gani, wewe furahia wakati uliopo, hayo mengine Mungu ndo anajua. Yakaja akasema kwa kweli mpenzi, utawasikia wapuuzi vina muda sasa. Anasema hata kama kuna kuachana anaturuhusiwi kufurahi. Yakaja akasema kwamba mnafanya wengine tujione hatufanyi mapenzi bali tuna kutana vichochoroni tu. Mwingine pia akaja akasema ndugu yangu posti ya sua, kwamba ndugu yangu posti ya sua ndo furaha yako kwa sasa. Akienda basi ulishaposti mfiche fiche kwani yeye kwamba umfiche fiche kwani yeye msukule mposti. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi, ina maana umelala mpaka shemeji yako anashakula breakfast huku katoa vyombo, njoo utoe vyombo bwana. Namwambia Mange Kimambi akatoe vyombo. Kwa sasa kwamba hata sisi tunaogopa umaskini, ni vile tu familia nzima inakuangalia. Ukianza biashara kabla haijashamiri vizuri, wadogo zako nauli za shule humo humo, hujakaa vizuri, mjomba kameza shoka Karagwe inahitajika hela, basi taflani yani. Unaona bwana, so yeah, wanashindwa kula bata na wake zao wapenzi wao kwa sababu ya familia matumizi.